Kuhusiana na mgomo huo. Kwa hivi sasa tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Angeline Wambui, mamake mvulana mwenye umri wa miaka 11 Robinson Theurisita katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy, ana majonzi siku 5 baada ya mkasa wa moto shuleni humo. Mama huyo anasema kwamba hadi sasa hajui aliko mwanawe. Anaongeza kwamba mwanafunzi mmoja anayesoma na Robinson kwenye darasa moja alimweleza kwamba mwanawe aliokolewa kutoka kwenye bweni la mkasa na kuelekezwa katika darasa jingine. Hata hivyo, anadai amemtafuta mwanawe katika hospitali zote bila mafanikio.
Kuna mtoto classmate wake alikuwa anasema kwamba walitoka na huyo mtoto na hata wakapewa blanketi pamoja wakajifunikia. Though yule mtoto mamake haishi mbali, so mamake alipotokezea akaita mtoto wake, wakaenda na mtoto wake na hawakujua kama wangu wamebaki kwa class gani, sababu waliambiwa waingie class mbili. Kulingana na venye walituelezea ni kweli wanasema mahesabu yenye wanasema ni kama ilihesabika, lakini sasa siko sure, bado sijakubali kwamba mtoto wangu ameenda, sababu sasa unapewa information kwamba mtoto tulitoka naye na yule ni classmate wake, si ati ni mtu ana nini, ni mtu ati hamjui ama hawasomi, wanasoma class moja. So mtoto wangu sasa alibaki shule, so lakini hatujamuona, hatujasikia information yoyote, so tuko tu hivyo. Lakini hata hivyo nilienda jana nikatoa DNA, sababu tuliambiwa ni sawa tutoe wa mash, kama itamash na mwili yoyote naweza nipa, lakini kama haitamash bado wako glad watajua ni vipi.